Some of us were brought up in the village, just the way you are brought up in the village. Mimi, I was not brought up from the city. A village called Kapsotik. Semeni Kapsotik. That's where I was brought up from. Wazazi wangu, they were not highly educated. Babangu alikuwa anauza kabeji
Incoming voice call from Mwalimu on SIM SIM 1.
na alikuwa kazi yake
Voice call from Mwalimu on SIM SIM 1.
ni kupanda miwa na kuuza. This old man ndiye alinionyesha njia bwana. Mwasemaje? Naweza kudharau kweli? This old man ndiye alinionyesha njia bwana. Akawa anauza miwa akinilipia school fees. Anauza kabeji. Mnajua siku zetu sisi tulikuwa tunatandikwa, sio kama nyinyi ambaye mnapembelezwa. Sisi tulikuwa tupembelezwi, unatandikwa viboko kweli, na hakuna mtu atasema sheria inasema. Unatandikwa. Sasa mimi nilikuwa na mwalimu wa English, alikuwa ananipenda because I was the best in English, very good one. Hakuna mtu angenipita hata mmoja. Na huyo mwalimu alikuwa na mkono wa kushoto. Ai, sasa mimi nikikosea naona atafurahi. Nikikosa kuleta fee, ananiambia leo nitakutandika hata kama uko best in English, leo utaona ninatandikwa bwana. Yaani huyu jamaa ananiumiza bwana. Ai, huyu jamaa ananiumiza bwana. Salamia mwenzako, sema huyu jamaa alikuwa anaumiza dadi. Mnaona watoto wangu sasa, nikirudi nyumbani na kulia, nimekuwa mkali. Nasema nyinyi hamjanilipia school fees, angalieni majeraha ambayo nimepata. Tena kwa mwalimu wangu wa English ambaye mimi ndio the best in the whole school. Hakuona the best, aliona tu school fees. Sasa nawaendesha mbio na wananiambia, wewe sasa chukua hii miwa upeleke kule shule uuzie wale walimu, maana wanakutandika na sisi hatuna mahali pa kutoa pesa ni hii miwa. Ninabebana na miwa bwana, ninapeleka. Naongea na mwalimu huyu na huyu, chukua miwa bwana, unisaidie, chukua miwa. Ninaenda mpaka kwa mwalimu wangu aliyonitandika, namwambia chukua pia kwa hii miwa. Sasa watu wanachukua, wanachukua zile pesa, naenda nalipa school fees. I go back in the class. Nikirudi nyumbani naambia wazazi, pandeni miwa kwa wingi, nitasoma. Pandeni miwa, maana sasa nimeona hey, hapa ndio mahali pangu. My children, I learned all my primary levels nikiuza nini? Miwa. And even when I went to secondary, the high school, I did not have enough with me. My elder sister was in Mombasa. Ndiye aliniita. Mnanisikiza watoto wangu? Ndiye aliniita.
Nikawa nasoma Mombasa, lakini yule sister yangu naye hakunipenda sana, ananiendesha mbio kweli. Hata nikisoma anatupa hizo vitu ninasoma kila kitu. Ai, nikasema sasa mimi mpaka nijikaze mwenyewe, mpaka nijikaze mwenyewe, kwa sababu hii future si ya sister yangu, hii future ni yangu. And by that time tulikuwa na mwalimu wetu mmoja wa kizungu, nikamlilia, nikamwambia napata shida sana. Akanipa kamera nzuri, akasema hii utakuwa unauza picha ukilipa fees. Sasa nikaanza naenda kwa games, mahali kuna mpira, mahali kuna wakimbiaji, ninawauzia watu picha, wananipa nini? Pesa, naenda nalipa. Until I finished my high school. When I went to high school, nikawa tayari I'm okay. I can do my form 5, I can do my form 6, because already I know what to do. My children, life is not easy. Life is a life of struggle. God is not a respecter of a person. It does not matter which family you have come from. Your future lies in the hands of God.